Tayari nimeshafika hapa kwa Azizi Ali. Nipo kituoni hapa, naomba nipe maelekezo.
Sawa, ona. Mfuate dereva yote hapo wa bajaji. Mwambie akulete kwa Mzee Zuga.
Sawa. Mzee Zuga. Kwa hiyo wanajua wote hawa dereva boda.
Ya, panajulikana hapa.
Okay, sasa ninafika. Poa.
Aya, poa.
Ameshafika?
Ya, ameshafika tayari na nimemwelekeza apande bajaji yote pale iliyopo karibu yake aje mpaka hapa.
Okay. Tu. Wakati unaongea naye alikuwa amefika kituoni kwa Azizi Ali au alikuwa anatoka nyumbani kwake?
Aliniambia kwamba yupo kwa Azizi Ali tayari na ndio maana nikamwelekeza amfuate bajaji yoyote amlete mpaka hapa.
Si kweli. Kutoka kwa Azizi Ali hapa hata dakika 5 hazifiki kwa bajaji. Sasa toka muda umeongea mpaka saa hizi ni muda mrefu. Hebu mpigie tena kwanza.
Eh. Halo?
Halo?
Vipi, uko wapi?
Nipo hapa barabarani lakini bajaji imeharibika.
Eh.
Kwenye hiki kama kuna kimlima hapa ndipo ilipoharibikia. Kwa hiyo nasubiri waikarabati hapa waitengeneze kidogo. Alafu tuanze safari.
Angalia. Unaiona hiyo barabara iliyonyoka hapo?
Ndiyo.
Ya, ifuatishe barabara maana hapo ulipo na kwetu sio mbali sana. Alafu mimi nitakuja. Tutakutana katikati.
Kwa hiyo tutakutana katika ndivyo?
Sawa? Ya.
Basi hamna shida.
Hapo.
Sawa.
Amesemaje?
Ameniambia kwamba bajaji aliyopanda imempata ajali ila sio mbali sana na hapo.
Hebu mfuate.
Wafarakana. Wakutokuonana. Wafarakana. Wakutokuonana. Wafarakana. Wakutokuonana.
Hello.
Halo, uko wapi? Mbona nimefika mpaka huku sikuoni?
Mimi mbona nimefuata barabara vile vile kama ulivyonielekeza.
Mimi nimekuja mpaka huku sikuoni, au labda tutakuwa tu tumepishana.
Sidhani kwa sababu hapa nilipo naona kuna duka fulani hivi nyuma yangu na pia mbele kama kuna kanisa hivi.
Ah, basi subiri, nisubiri hapo hapo, mimi nishapapata tayari.
Ah, sawa, nakusubiri hapa hapa.
Wafarakana. Wakutokuonana.
Hello?
Hebu kuwa serious basi, maana nimekuja mpaka huku na sikuoni. Uko wapi?
Pale pale nilipokuambia ndio niliposimama.
Mungu wangu. Yaani sijakutana na mwanaume muongo kama wewe. Asa nisikilize, hapo ulipo upo maeneo gani?
Nipo pale pale nilipokuambia kwamba kuna duka nyuma na mbele kama kuna yani kama kuna kanisa hivi.
Hebu subiri kwanza, sikiliza. Hapo ulipo hapo kuna njia imenyosha hivi mkono wako wa kulia, umeiona?
Ndio, nimeiona.
Nyosha njia moja kwa moja. Utaona nyumba nyeupe na yenye kibanda cha rangi ya cream, ndio hapo nyumbani kwetu.
Haya, sawa basi.
Fanya hivyo basi.
Ah, sawa.
Wafarakana wakutokuonana.
Tunu. Tunu. Mbona umerudi mwenyewe, huyo mgeni wapi?
Yaani baba, huwezi amini, nimetoka hapa nimeenda mpaka huko, wala mtu mwenyewe sijamuona.
Kisema huyu yuko njiani, mtakutana njiani.
Ndio alikuwepo njiani, sasa sijui hata tumepishana wapi.
Hebu mpigie simu niongee naye kwanza.
Mimi mpaka nishachoka sasa.
Yaani mtu amesema yuko njiani hapo. Sasa anasema
Hebu ongea nijibuje.
Hello.
unaongea na babake na Tunu hapa.
Ah, baba.
Ndio.
Kwema kabisa.
Kwema, muda mwingi tunakusubiri hapa. Uko wapi?
Nilikuwa hapa nimesimama kama kuna njia panda hivi nasubiri Tunu.
Hapo uliposimama ni karibu kabisa na nyumbani. Mtu yoyote ukimwambia nielekeze kwa Mzee Zuga unafika. Kutoka hapo ulipo mpaka nyumbani hata dakika 2 hazifiki. Kwa hiyo naomba muulize mtu yoyote hapo kwamba nataka kwenda kwa Mzee Zuga au Baba Tunu. Sawa?
Sawa baba, nitafanya hivyo, haina shida.
Okay, ni muda mwingi kwa heshima yako nimekaa na kusubiri hapa. Hebu fanya hivyo mwanangu.
Haina shida baba, nitafanya hivyo.
Okay. Okay. Atafika, usio na wasiwasi mwanangu. Sawa?
Bwana vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari. Bwana samahani kidogo.
Karibu.
Niko na kwa sababu mimi ni mgeni maeneo haya, nilikuwa naomba nikuulizie hivi kwa mzee Zuga ni wapi?
Mzee Zuga. Mzee Zuga? Hapana kaka, sikupafahamu kabisa. Jina lake jingine labda analotumia nani, naweza nikakusaidia.
Kwa mzee Zuga au Baba Tunu?
Baba Tunu. Hapana bro, simfahamu. Labda anaenda mbele ulizie huko. Ila hayo majina hapa mtaani hapana, sijaisikia kabisa.
Kulije mbona kaniambia kwamba hapa ni nani, yeye ni mtu anayejulikana.
Mimi mwenyewe ni mwenyeji sana hapa bro, lakini majina hayo siyafahamu. Baba Tunu sijui nani, hapana sijaisikia bro.
Basi hamna shida.
Poa kaka.
Hapo pamoja basi.
Poa bro.
Haina noma.
Mambo vipi dadangu?
Poa.
Bwana samani,
Bila samani.
kwa naomba nikuulizie kwa sababu mimi hapa mgeni. Hivi kwa mzee Zuga ni wapi? Maana ameniambia nikifika maeneo haya nikiulizia mtu yoyote atanipeleka kwake. Hivi kwa mzee Zuga ni wapi?
Kangu mimi hapa nina miaka mingi tangu nipo mdogo. Sijawahi kusikia hilo jina la Mzee Zuga. Sijawahi kabisa hilo, yaani ndio kwanza jina geni.
Na je, baba Tunu?
Baba Tunu, Baba Tunu. Pia hata hilo jina uloniambia silijui. Geni kwangu. Sijawahi. Yaani hapo utakuwa tu umepotea kakaangu.
Wafarakana, wakutokuonana, wakutokuonana, wakutokuonana.
Dadangu, habari yako?
Salama.
Samani. Nilikuwa naomba nikuulizie kwa mzee Zuga hivi ni wapi?
Una shida naye gani?
Dadangu, nimekutana na wewe hapa barabarani tena nataka nikuelezee. Naona si vyema.
Si useme una shida naye gani ili nikusaidie?
Naona nikianza kukuelezea ni story ndefu na naona haijakaa sawa.
Aha. Kumbe we ni jeuri eh? Kwa hiyo ina maana ukiniambia mimi unaona nafaidi sana. Sio? Basi kwa taarifa yako, Mzee Zuga ni mwenyeji sana mitaa hii. Na hakuna mtu ambaye asimfahamu. Maarufu kwa jeuri yako wewe, nikikuelekeza kwa Mzee Zuga na ukipajua kwa Mzee Zuga niite mbwa.
Tunu, huyu mtu wako ni muhuni. Anataka kunichezea mimi kama mtoto mdogo. Ananiweka na kana msubiri muda wote hapa, hafa anapiga simu anasema mara anauliza hapa hapafahamu, anauliza hapa hapafahamu. Yaani afike kwa mzee Mbinga aulize hapafahamu. Afike kwa mzee Muya aulize hapafahamu. Hilo swala haliwezekani. Huyo mtu wako ni muhuni. Tunu, sitaki kuniletea watu wahuni kama hao. Vijana wa sasa hivi ni wahuni sana, hasa ikifikia swala la ndoa.
Baba, usiseme hivyo, labda pengine amepotea kweli, huwezi jua.
Yaani afike kwa mzee mjumbe aseme kwa mzee Zuga hapajui. Afike kwa mzee Zuga hapajui. Toka lini? Wageni wangapi wanafika tena wanatoka mbali kabisa huko. Kitu hicho naomba mwanangu uwe makini. Sitaki kusikia tena wanaletea wahuni kwangu hapa. Huu upuzi kabisa, hauna maana kabisa. Masaa mangapi nakaa hapa nasubiri mimi? Masaa mangapi?
Za saa hizi. Shikamoo baba. Tunu mdogo wangu. Kwema. Kwema mdogo wangu Tunu. Baba shikamoo.
Hebu toka hapa. Baba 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 nini hapa?
Jamani, huyu mganga Malkuba. Jamani, jamani, wewe. Hatari, we acha tu. Njiani wakati narudi, si nikakutana na muoaji. Nakwambia anazulula, jasho linamtoka. Kama kafanya kazi gani sijui. Vumbi mpaka kwenye kopi mama. Upo. Nikamwambia je, kama wewe unataka kuenda kwa mzee Zuga utapata futa sana. Upo. Kama wewe Afrika Kusini, sisi Afrika Mashariki.
Ehe, niambie ulivyomuona muuaji. Muonekano wake mzuri au ndo uzuri wa moyoni moyoni?
Ana muonekano gani bwana? Jitu lenye hovyo, mweusi kama vumbi la mkaa. Hiyo micheni sasa ilivyokuwa kifuani kama jibo la kizungu, kichefuchefu tu, hovyo.
Vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Yaani kuolewa tunaanzia juu kwenda chini na sio chini kwenda juu. Hiyo haitowezekanika.
Tena hatari.
Aha. Hebu kwanza subiri. Umepitaje hapo ukumbini? Maana babako jana kawaka. Unajua amewaka. Aisha kirudi atanitambua huyu mtoto. Sijui nini nini atanieleza. Na mimi na mwanangu tumeyakoroga leo. Tumelikoroga. Nashangaa unakuja shoga yangu mwepesi na story unanihadisia. Pitaje pitaje hapo maana kaka ukumbini sebleni. Imekuwaje?
We acha, yaani Malkuba, acha tuite Malkuba.
Aisha, nashukuru sana kwa huduma yako mzuri, na pia wacha nikupe maua yako, mtoto wa Kizalamu, uko vizuri.
Asante.
Naomba hili jambo lisiwe la msimu, naomba liwe endelevu.
Umezoea? Nakuuliza, umezoea? Eti jambo hili napenda liwe endelevu, lisio la siku moja. Hovyo. Nilikwama tu, na ndio maana nimefanya hivyo. Hutoniona nikinyanyua mguu wangu nikija kulala na wewe. Umenifahamu vizuri? Kabla ya yote, naomba unirekebishie hapo ya mandingo yako, unipe dawa nirudi zangu nyumbani. Maana ninavyomjua mzee Zuga, tunaweza tukagombana. Kwa hiyo mimi sihitaji kugombana na baba yangu. Nipatie dawa nirudi nyumbani.
Kwangu ondoa shaka, hilo limeisha. Nisubiri. Hiki kijiti kiweke chini ya ulimi, hakikisha usiteme mate mpaka utapofika nyumbani kwenu. Hiki kijiti utakitoa baada ya kuona usalama wa nyumbani kwenu umeimarika, na kuhakikishia hiki kijiti ukikiweka hakutakuwa na jambo lolote baya kwako. Kamata.
Hatari. Vipi mwanangu, usiku na mganga, kitanda umekitendea haki au ndo umeniangusha shangazi yako?
Ani, toa mikono yako kwenye uso wangu. Kunte, toa!
Mbona unakuwa na hasira? Tatizo nini? Eh? Yaani leo umekuja na kamudi fulani hivi ka hasira hasira. Kwa hiyo ndo surprise yako, si ndio? Sasa mimi nataka nikupe surprise kubwa. Na imani utafurahi.
Nimeshavukaga hizo level za kudanganywa na vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Afu kingine, sina shida kuvishwa pete na mtu ambaye tapeli wa mapenzi kama wewe. Tena ni muongo ambao umebobea kutunga sentensi za kiuongo uongo tu. Kunte, umenifanya mimi nionekane mimi sina akili nyumbani kwetu. Yaani umenizalilisha sana. Na kama ungekuwa huna shida mimi kunioa, ungeniambia tu mapema, sio mpaka unizalilishe kama vile. Yaani umenidanganya mimi mwenyewe, umemdanganya mpaka babangu.
Lakini si nilikuja, lakini
Kelele wewe. Kama ungekuja, si ningekuona.
usiseme hivyo. Je, yule mshenga mara kwanza pia naye hukumuona?
Mshenga yupi? Yule mwongo mwongo tu kama wewe. Uliniambia kwamba utakuja wewe na sio mshenga wako tena. Kiko wapi? Mbona ukuja? Sasa sikiliza, mimi nimekuja hapa kukuambia kwamba sitaki tena kuolewa na wewe, sawa? Na ukiniona siku nyingine, fanya kama unijui, na kwenye simu yangu usinitafute tena.